Kila Jumamosi, mtazamaji, nilikuambia kwamba kama ilivyo ada tunakuletea makala ya Tembea Kenya ambayo hatuwezi banduka ama kuondoka kabla ya kukuweza kukuonyesha jinsi Kenya ilivyo na uzuri. Mbuga ya wanyama ya Shimba Hills ni baadhi ya vivutio katika kaunti ya Kwale ambavyo watalii kutoka ndani na nje ya nchi hupenda sana kutembelea, kwani licha ya wanyama upo mtiririko wa maji au waterfalls ukipenda kwenye lugha ya Kimombo, ambao upo kilomita 2.5 ukiteremka. Mwanahabari wetu Francis Mtalaki alitembelea mbuga hiyo na anatupambia makala ya Tembea Kenya Jumamosi hii.
Safari ya kuchana mbuga ya Shimba Hills zinaanza kwa kujionea mandhari ya kupendeza kando na ile ya wakazi wamezoea kuogelea ufuoni. Vituo vikuu kama mtiririko wa maji Shedrick Falls, ambao licha ya umbali wake kilomita 2.5, ukitembea watalii hufurika kila siku.
Ni kitu mzuri sana, na kama vile tumetembea kutoka kule juu tukafika hapa chini, mtu huwa anasikia amechoka choka, ametoa jasho, lakini ukiingia kwa hii waterfall upigwa na hiyo maji huwa unasikia tena uko fresh sana. Sasa hata ukipanda tena utakuwa hauna shida yoyote.
Jinsi yanavyotiririka kutoka juu hadi chini mita 21, watalii ambao hufika hapa kujionea hujipata kushawishika na kuingia ndani angalau kutuliza joto na mishipa baada ya kuteremka zaidi ya kilomita 2.
I think waterfall here is quite unique, yeah, because we are sitting on the beach, yeah, and sitting on the beach, you can imagine that very close, yeah, you can find the waterfalls, yeah. So I think for our people it's also nice surprise, yeah, to be here and see the waterfalls as well, yeah.
Hii falls inavutia. Ni vigumu sidhani kwa eneo hili la pwani, ni vigumu upate falls imekaribia bahari. Na hii falls ni ya maji safi. Maji ambayo yako nyuma yetu ni fresh drinking water, hayana uchafu wowote, yametoka kwa visima vya kiasili.
Je, yanapopiga maji uhalisi ni vipi?
Yakifika pia yako sawa, lakini isipokuwa ukienda pande zingine iko na nguvu sana, nasikia kama inakuumiza. Lakini sasa ukisimama mahali ambapo maji inateremka sio sana, unasikia ni kama unapiga shawa ya kawaida tu.
Ikiwa na uhalisia huu, watalii wanapendelea sana kutokana na kuwa pwani ya Kenya hali ya anga ni joto jingi. Ndicho kivutio kikuu ambacho huwaleta wengi watalii kutoka humu nchini sawa na wale kutoka mataifa ya nje kuja kujionea mengi kuhusiana na mbuga hii, lakini wanaporudi upande wa pili mambo huwa namna gani? Aste aste kila mmoja anaanza kupanda mlima waliouteremka. Unapochoka itakulazimu utafute usaidizi kwa mwenzio, usije ukaachwa nyuma na msafara mguu mmoja baada ya mwingine hadi tena juu. Je, unapokuwa kileleni waweza kutazama nini?
Ukiwa upande wa juu huwezi ona the waterfall unless tuseme ukuje na ndege ukaribie waterfall yenyewe, utaona tu msitu. Waterfall imeweza kufichwa na msitu. Ukiwa kule juu pia unaweza ona bahari, unaweza ona ufuo, the white beaches za Diani kwa hii mbuga unaweza ziona. Zaidi ya hapo unaona maeneo mengine mwa mbuga, unaweza ona the Tsavo Plains, Kinango, Mount Kilimanjaro. Ukikuja asubuhi wakati ule hamna fog, unaona Kilimanjaro kwa umbali, Usambara unaziona kwa karibu, kisiwa cha Chale unakiona vizuri, Gasi, maeneo ya Msambweni unayaona vizuri ukiwa kwa hii mbuga.
Francis Mtalaki, KTN News, makala ya Tembea Kenya.